Hatutarget mtu yoyote, tuna target kubadilisha jeshi letu lisimame kama linavyotakiwa kuwa. Swala jingine nataka kuzungumza ni maslahi ya askari, ambapo kwa bajeti ya mwaka huu 50 bilioni zimetoka kwenye posho na stahili za askari. Huko nyuma kulikuwa na malalamiko mengi sana. Sasa huwezi kumtegemea huyu akafanyikea kazi kwa weledi na uadilifu wakati ana manunguniko moyoni. Anakwenda likizo hana pesa. Kuna posho gani anatakiwa kupata hapati. Kuna hili anatakiwa hapati. Alafu unamwambia nenda kafanye kazi kwa weledi na uaminifu. Hawezi, hafanyi. Na ndio zile picha tunazoziona. Askari anakaa pembeni, anaajiriwa kijana. Kila lori na basi linalopita, kijana anakwenda kuzungumza na dereva. Sasa kama sijui ni left hand right hand hajampata vizuri dereva, inarushwa pu, unamwona kabisa kijana anaokota, askari wako pembeni wanasubiri. Haya maadili ya wapi ndugu zangu? Hili jeshi gani? Jeshi la polisi au polisi bandia? Kwa hiyo twende tukajirekebishe. Tumetoa fedha kwa ajili ya posho na maslahi ya askari, tunaomba ziteremke, ziende, askari wapate morali ya kufanya kazi. Pamoja na yale mengine ambayo tutafanya kazi kwa pamoja, nyumba zao ili wasikae huko nje. Ni kweli wakikaa nje kwenye mitaa wanakuwa contaminated. Kunakuwa na huo muhali wa kutokushughulikia makosa. Unakaa mtaa huo huo unashughulikia kosa la mtaa huo huo, inakuwaje? Pengine kubwa atajitokeza kumlinda yule wa mtaa mwenziwe, pengine shemegi yake, pengine mkwe wake, atamlinda. Kwa hiyo tumevuruga mambo mengi hapo katikati na kulifanya jeshi letu kupoteza mwelekeo. Naomba sana sana sana, sisi ndio makamanda, sisi ndio wakuu wa mikoa na vikosi, twendeni tukabadilike. Lakini kwa sisi wa pwani tunaponunua samaki, kifika pale sokoni kule kwetu tunasema markiti. Ukifika markiti unamfungua samaki kwenye mashavu kichwani. Ukiona meupe, ukimgusa mkiani amelegea legea, unajua huyu sie. Lakini kuharibika kumeanza wapi? Kichwani. Alafu ndiyo samaki anafuata. Na ukifungua kichwani kikuta mashavu yako mekundu yamenawiri hivi, unajua huyu samaki ni mzima. Kwa hiyo uharibifu wa jeshi hili sio wale wadogo huku tunaowaongoza. Bila shaka uozo umeanza kichwani. Kwa hiyo vichwa tukajiangalie vizuri. DCI